Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Ameweza kuposti bwana hapo picha mbili, location hapa inasoma ni Zanzibar, Tanzania. Ya kwa sehemu fulani hivi za bahari bahari huko, anaenjoy anakula burudani. Maisha lazima endelee. Na Tanasha Donna Oketch kikweli amekuwa ni mtu ambaye anaenjoy sana. Tanasha ani anafanya kazi lakini vile vile anakumbuka kuishi, kwa sababu anasema kwamba fanya kazi na ukumbuke kuishi. Tanasha ni mtu wa hivyo. Tanasha ni mtu ambaye anaenjoy, anakula bata sana, ndio maana hata waliweza kumfanyia interview kule Kenya, wakaweza kumuuliza kwamba Tanasha, tunakuona kwenye mziki wako sio sana, yani hujaweka nguvu sana, lakini unakula sana bata, na akasema kwamba yeye anafanya biashara lakini vile vile matangazo, endorsement hizo na nini, so zinampatia kula au sio, na pesa ya kulia bata mjini. So ameweza kuposti hiyo picha hapo safi, akiwa kama anaota moto moto fulani hivi, alafu akaja akasema kwamba anashukuru sana japo sikuishia na nilichokitaka, alikwepa risasi. Kwamba anashukuru sana sikuishia nilivyotaka japo sikuishia kwamba japo sikuishia nilivyotaka, maana alikwepa risasi. Sikuishia na nilichotaka kwa sababu alikwepa risasi. Ndio kitu ameweza kukiandika, alafu akaweka emoji ya kopa, alafu akaweka hashtag it's that East African sauce. It's that East African sauce. So Tanasha Donna Oketch ujumbe wake huu unamaanisha nini huo? Kwamba mimi nimeangalia moja kwa moja kwamba do alikuwa anamaanisha kwa Mondi kule kwamba okay, nashukuru japokuwa sikuishia na nilichokitaka, maana alikwepa risasi, target yake alikwepa, so kasema okay, ila asante japokuwa sikupata nilichokitaka, japokuwa sikukipata nilichokitaka, maana alikwepa risasi. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kenya ni so beauty, maana wako ni full package. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba no, huyu ni half Kenyan beauty. Anasema Kenyan beauty ni kina Kothe na Aprili. Jamani, watu ni wajinga. Kwamba huyu hapa anasema kwamba Kenya ni so beauty. Huyu akaja akasema no, huyu ni half Kenyan beauty kwa sababu kina wapo ambao ni ma Kenyan beauty wakina Kothe, wakina Aprili. Anasema kwamba yes, anasema kwamba you are our own source beautiful, kwa sababu kwamba mama raised no fool, keep going mama, kwa sababu kwamba jamani jamani, siaje mwanaume dia mwanitongoze kabla sijaenda kwa aposto, maana kwa ongea saa kwamba oh, anasemaje huyo? Asa mama NJ, mama Simba mdogo, love you Tanasha Donna Oketch, tunaomba urejee Tanzania kwa mara nyingine, maana Simba bado yuko single. Jamani. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, kwanza anampenda, lakini vile vile anamuomba aje Tanzania kwa sababu Simba hajaoa, bado yuko single. Alikuwa anatoa tu tangazo la alikuwa anapewa balozi wa Airtel. So huyu hapa anamwambia kwamba bwana afanye arejee kwa sababu yale ambayo alikuwa anasema kwamba oh, Simba anaenda kuoa sasa, Mama NJ hatakuja tena Tanzania wala Zanzibar Swede hatakuja tena Tanzania, ndo hivyo hajaoa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wow, Tanasha Donna Oketch unazidi kuwa mrembo kile itwayo leo. Huyu akaja akasema kwamba which bullet domo, anasema kwamba tunajua kila ambacho unakipata kwa sasa. Anasema kwamba exactly, hata mimi nilizani, hata mimi nilihisi hivyo hivyo kwamba anamsema Diamond Platnumz kwamba alichokitarget hakukipata kwa sababu alikwepa bullet. Pia mwingine anasema kwamba yes, inaonekana Tanasha Donna Oketch alimzimia sana, ndio maana mpaka leo jamaa bado anafikiriwa kichwani mwake. Anasema kwamba okay, so beautiful Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba anasemaje huyo?
Anasema siku zote palipo na Mungu basi mafanikio huwaga yanaonekana. Endelea kuwakomesha mama NJ. Sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, mimi nakupenda sana. Mwingine akaja akasemaje huyo? Asa kwamba is Diamond Platnumz. Asa kwamba your baby mama, kwamba is Diamond Platnumz your baby mama ako kwa mtaa wenu, better run for her. So hapa anamwambia kwamba Diamond Platnumz your baby mama yuko kwa mtaa wenu Zanzibar, Tanzania. So anasema kwamba ni vizuri ukakimbia kwake. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo Tanasha Donna Oketch, uko wapi ndugu yangu? Anasema kwamba nije kukuona, maana mimi niko Zanzibar na nauishi kweli siku moja nikuone. Okay, huyu mwingine akaja akasema kwamba Donna my favorite artist, na kukubali sana kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch, sure you did it. Mwingine akasema kwamba I love you Tanasha today and tomorrow. Kwa sababu kwamba yes, a whole bullet. Kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch, mimi nakukubali sana mienendo yako, lakini Tanasha tunasubiria sana EP yako, maana ulituahidi siku nyingi kweli kweli kwamba inatoka, lakini mpaka sasa hivi bado hatujaiona. So inabidi Bwana ufanye namna juu chini ili tuweze kuipata. Sasa kwamba yes, asante Mungu. Kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, very toxic, indeed. Mwingine akaja akasema kwamba yeah you did it, alafu akaweka love you Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwamba fact only, sasa kwamba location inasoma nyumbani kwetu, kwamba location inasoma Zanzibar, au sio? Mwingine sasa kwamba damn, huyu mwanamke ni mrembo kweli kweli, Magic Queen. Kwa sababu kwamba mwenye semaje huyo? Kwa sababu kwamba we binti kumbuka sana Mwenyezi Mungu anakupenda. Sasa kwamba Tanasha to the top. Sasa kwamba du Tanasha Donna Oketch mrembo kweli kweli, mashallah. Kwa sababu kwamba lakini jamani, nimeona Malay ameposti binti mwingine, imeniuma sana. Mwingine sasa kwamba tulikwambia ukatuambia tunaona gere, leo kiko wapi? Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.